Nipo na kaka mwenyewe damu kabisa kabisa wa ndugu wa marehemu. Kumekuwa na maneno mengi yakisikika na wengine wakijiita wao ndio kaka wa marehemu Dida, lakini huyu ndiye muhusika mkuu na tumekutana naye hapa na mwenye taarifa zote kuhusiana na ndugu yake na hata msiba kwa ujumla. Shikamoo kaka.
Marhaba.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Wewe ni wangapi kuzaliwa na mlikuwa wangapi?
Mimi ni wa kwanza kuzaliwa, tumezaliwa katika tumbo la mama yetu watoto watatu. Wa kwanza mimi, wa pili Dida, wa mwisho Dura.
Sawa. Lakini kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na undugu wa Dida. Kuna mwingine alijitokeza akasema yeye ni ndugu wa Dida,
Hapana, sisi hatumfahamu.
pamoja na yale yote aliyoyaongea.
Sisi hatumfahamu kwa sababu yeye alikuja tu hospitali. Baada ya kuja hospitali akatukuta pale, akasema Dida uwaga anafahamiana naye. Baada ya kusema tu anafahamiana naye na kuanza kutoa maneno ambayo yasiyostahili na kusema kwamba dokta alimpa aliongea na dokta, umeona, akamuelezea. Sasa sidhani alikutana na dokta nani, umeona, kwa sababu sisi kutoka mwanzo wa Dida anaumwa, mimi nilikuwa naye mpaka mwanzo mpaka mwisho. Akapata relifu, akarudi nyumbani, nikatoka hapo akazidiwa tena, nikampeleka hospitali pale Palestina, baadaye tukamhamishia Muhimbili. Na toka tulipokuwa huko Muhimbili Dida akawa anaumwa, tumefika pale Odini. Baada ya kufika Odini, ndugu ambao walimuona walikuwa ni wachache. Baadaye ugonjwa ulivyokuwa umezidi akaingia ICU na dokta akatupa mrejesho wote. Umeona? Sasa sidhani yeye maneno alikuwa ameyatoa, sio alikuwa ameyapata wapi.
Wala nyie hamkukaa kama familia mkajadili?
Hatujawahi kukaa naye kama familia.
Kaka, kitu gani kilichokuwa kinamsumbua zaidi marehemu Dida?
Dida alikuwa anaumwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vile vikawa, kwa sababu vilikuwa vimepanda kifuani, then baadaye vikawa vimeingia kwenye, kamletea ile homa kwenye mapafu. Nadhani ni hicho ndio kilikuwa kinamsumbua. Sidhani kitu kingine tofauti na ule mtu jinsi alivyokuwa anaongea kwamba amegoma kunywa dawa, sijui dawa gani, au kama yeye labda ndo alikuwa ni mtu ambaye anayemwangalia na kumnywesha dawa, sijui kama ni yeye.
Hizo zote ni sintofahamu.
Sisi wala tukutaka kuwa na maneno mengi, tumeona tu maneno ambayo tumeongelewa, umeona, tukaamua kuyaacha. Na bahati nzuri hata mama yetu mkubwa aliongea asubuhi, umeona, akasema hichi kitu nadhani watu wanamfahamu kidogo yule mtu, kichwa yake sio nzuri. Yeye still tu alikuja tu basi na kuanza kulopoka lopoka maneno tu.
Dida aliumwa kwa muda gani? Alikaa hospitali kwa muda gani na akarudishwa nyumbani? Hizo zote zilizokuwa zinakitokea zimetokea kwa muda gani?
Nadhani siku tatu, siku mbili alikuwa amekaa Palestina, tukatoka naye Palestina tukaja naye nyumbani. Basi unajua na kitu kilichomfanya mpaka ugonjwa wake ukapanda, unajua mtu akiwa na vidonda vya tumbo still mtu anaweza akakupa stress. Hiyo siku alikuwa amepigiwa simu, baada ya kuongea tu na simu ndio hivyo basi, baadaye akawa anajisikia vibaya na ndio kumchukua kumpeleka tena hospitali, nani hapo hospitali Palestina. Basi na I know sio alipigiwa simu na nani, kwa sababu yeye sijajua alikuwa anaongea na nani, lakini ni simu ambayo ndio ilikuwa imemfanya hivyo akawa anajisikia vibaya.
Alipigiwa simu na nani?
Basi ni baada ya kuongea na simu, lakini sio swala lingine la kusema kwamba sio alitoka nyumbani. Baada ya kuongea na simu ndio ikatokea amejisikia vibaya na kumchukua kumpeleka Palestina, na Palestina ndio akaonekana kwamba amezidiwa, basi akamfanyia rufaa akapelekwa Muhimbili.
Watu wengi wanadhani labda kifo cha Dida kimekuwa cha ghafla sana kwa sababu imekuwa ni mara moja tu kusikia wao kusikia, walikuwa wakimsikiliza kwenye redio and then ghafla hawakumsikia tena.
Malazi yanapokuwa yanamkumba mtu huwezi kujua, au sio? Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza kushangaa sasa hivi unanioji mimi hapa, lakini ukatoka hatua tatu kila mtu akashikwa na butwa. Jamani, huyu mbona alikuwa anamuuliza mtu anachukua maelezo pale kwa kakake, lakini amefika hapo amenani. Basi malazi yanamtokea. Si unaweza jua ukawa una ugonjwa ambao ulikuwa ni ule ugonjwa wa siku nyingi, sababu vidonda vya tumbo ni vidonda mtu ambaye anatembea navyo, umeona. Lakini si kwamba mtu anaweza akakaa siku mbili tatu mambo yakaja akapanda, na uwezi kujua kwamba ulikuwa umefikia kwenye hali gani.
Sawa. Na Dida amemwacha mtoto wa kike, binti mdogo kabisa. Hatua gani ambazo zinafuata kwa mtoto? Mtoto nani atalelewa sehemu gani? Aidha upande wa babake au nyie kama familia wajomba ndo mtamchukua mtoto?
Nadhani mtoto nitakuwa naye mimi mjomba wake. Kwa sababu gani? Ule mtoto ni damu yangu kabisa, na Dida ni damu yangu kabisa, na stili hapa alipo Samira sio sehemu nyingine, hapa ni nyumbani kwao, umeona, ndipo alipo, hapa ni kwa bibi yake, na hapa ndipo alipozaliwa mama yake, umeona, na ndio maana hata msiba umefanyikiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Samira atalelewa, atasoma kama kawaida.
Lakini nimemsikia Marehemu aliandika usia kabla hajafa?
Hapana, hamna usia wote alioandika. Zaidi tu alikuwa ameongea tu maongezi na mke wangu, na mimi ndo alinipa usia, akaniambia kakaangu, naomba wewe ndo kama babangu, naomba mtoto wangu asome. Umeona? Hilo ndo lilikuwa la msingi.
Alikwambia neno hilo tu?
Aliniambia nakuomba sana umwangalie mtoto wangu na mtoto wangu asome. Basi nikamwambia dadangu hakuna shida yoyote, sababu huyu ni damu yangu, umeona, nitapambana katika kila hali na atasoma. Ni hivyo tu.
Na baba yake na ugomvi uliotokea jana?
Ugomvi upi?
Yeah. Kulikuwa kuna sintofahamu kati ya majirani.
Ugomvi uliokuwa unatokea ni kwamba sisi ni Waislamu. Muislamu siku zote mtu akifa unaambiwa kabla hajapoa unatakiwa umstiri. Na ndio maana sisi alivyokufa, pamoja na ndio ni mtu wa watu, lakini kitu kilichotokea kwamba alifariki siku ya Ijumaa, basi tukasema Jumamosi ni lazima azikwe. Sasa alifia hospitali ya Muhimbili na akatoka pale akapelekwa Almamul. Almamul ndipo alipofanyiwa uoshaji na kila kitu na taratibu zote za kumuombea na kila kitu zikafanyika pale. Sasa watu walikuwa wanataka atolewe Muhimbili aletwe Shekilango watu wamuone. Sasa sidhani kwa sisi Waislamu, kwa sababu hata angeletwa Shekilango asingeweza kuonwa. Sisi Waislamu waga hatuna itikadi za kuonesha maiti. Kwa hiyo kilichofanyika, alitoka Muhimbili akapelekwa Almamul, Almamul akaoshwa, then kufanyiwa ibada. Baada ya kumaliza ibada basi akaenda Kisutu kuzikwa.
Na mlimalizaje tofauti ile kati ya majirani?
Majirani walielezwa, na ndio kama hivi unavyoona hali imekuwa ni shwari. Umeona? Na sisi tumefanya hivyo kutokana sio kwamba ni majirani, sisi ni imani zetu za kidini ndio zilofanya hivyo. Muislamu anapokuwa amefariki popote pale, muda unapokuwa unaruhusu, iwe usiku iwe mchana, anatakiwa astiriwe.
Inasemekana bosi wake Diamondplatnumz aliomba kwamba marehemu asizikwe mpaka hapo yeye atakaporudi.
Na ndio maana tulikubaliana kwamba wao kama wao, na Diamondplatnumz nadhani ni Muislamu, si ndio? Anajua taratibu zote za Uislamu. Kwa hiyo kitu kilichofanyika kwamba baada ya yeye kuomba, yeye aliomba kwamba Dida azikwe Jumatatu. Umeona? Sasa sisi waga hatufanyi hivyo. Sisi Muislamu anapofariki leo, tulichokifanya kesho akaoshwa na kesho yake tukazika, wenyewe wakatuomba tuwape siku moja, na ndio maana siku ya leo Jumapili ndio ni siku yao tuliowaachia. Wakasema siku ya tatu watakuja ili tufanye dua pamoja na wao, tushirikiane pamoja, basi tuweze kumaliza msiba
Kwa hiyo wanatarajia kuja siku ya Jumatatu kwa ajili ya kufanya dua kwa pamoja, siku ya leo kwa ajili ya kufanya dua kwa pamoja.
siku ya leo kwa pamoja na wao, ndio siku ambayo tuliokubaliana.
Sawa, na ushirikiano umekuwaje kutoka kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanya nayo kazi kuja kuanzia kwenye taratibu za mazishi mpaka kukamilika kwake?
Ushirikiano tulikuwa nao pamoja toka hospitali na mpaka nyumbani, wameyafanya yao walikuwa wanatakiwa kuyafanya, amefanyika. Kwa hiyo ushirikiano tu umeenda vizuri, kwa sababu ushirikiano tulikuwa nao pamoja toka hospitali.
Na vipi kuhusiana na hali ya Samira sasa hivi? Ameshakubaliana nalo au bado?
Siku zote mtu ukimweleza maneno ya dini na yule ni mtoto wa Kiislamu, unamweleza kwamba, na ndio maana kuna kuzaliwa na kufa. Kuna mtoto anaweza akazaliwa leo na leo leo kashangaa hajaiona hata dunia akafa. Kwa hiyo mtoto kama yule, kwa sababu ni mdogo na lile amepata ni pigo, lakini kwa mfano Mungu amempa moyo wa subira na ameelewa, basi ndio hivyo.
Baba yake Mchops aliongea na waandishi wa habari akasema kwamba yeye atakaa na mwanae, na tumeongea na wewe mjomba, kaka kabisa wa marehemu Dida, unasema kwamba utafanya kila hatua ili mtoto asome na utaishi naye vizuri. Hii sasa itakuwaje?
Hiyo ni makubaliano ya kifamilia, kwa sababu yeye ni baba, lakini makubaliano ya kifamilia, umeona? Kitu chochote ambacho kinakuwa kina makubaliano ya kifamilia, ni kweli yule ni baba yake, umeona? Na mimi ndo nilikaa nikamwambia, bwana, huyu ni mwanao, kama ni mwanao inatakiwa cha kufanya 1 2 3, ujue kwamba yuko hapa. Umeona?
Basi sawa, asante sana na pole sana kwa msiba.
Asante.